Niko na kaka Paulo Nyika, anapenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa uzima.
Jamani, mnamkumbuka huyu? Na leo amepiga na pasi. Aliyekuwa kichaa leo anang'aa.
Amenang'aa vizuri kabisa. Anajisikia na nguvu zote.
Unajisikia?
Na nguvu zote za Mungu.
Jamani,
Mungu wa mahali hapa ni mkuu kwa kila jambo, na namuona ameendelea kunipigania kila mahali, kwa maana niko kopo nilikopo kwenye kiwango cha vita, lakini vita zote nimezishinda mpaka nafika hapa. Namshukuru Mungu sana.
Huyu wewe ni kaka yake, mpe maiki tumsikie. Ilikuwaje huyu mpaka unamleta? Kwanza ulinipiga simu, baba mdogo wangu kichaa amechanganyikiwa.
Amina. Mimi namshukuru sana.
Nakumbuka wakati uko nyumbani ukasema nimemfuata.
Ndio baba.
Nikwambia mlete.
Ndio baba. Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu hata hivi ni neema ya Mungu. Nilitaka kukata tamaa nisimlete, lakini baada ya hapo ikatokea mama yangu mkubwa hapo Mlandizi akaniambia, wewe nimesikia mama yako anasema mdogo wenu kule ana tatizo. Nikamwambia kweli, lakini wakati huo mimi hamna mtu wa kunitia moyo kwamba niende. Nilikuwa ninafikiria kwenda lakini sijapata nguvu mkazo kwamba niende. Pale nikapata nguvu, nikakupigia baba simu, nikakutumia meseji. Pale pale nikapata nguvu ya kwenda kule. Wakati huo aliugua mara ya kwanza, akakaa miezi miwili baada ya kupona. Ikaja tena ndio ikamrudia mara ya pili, ndio ikawa hivi.
Kichaa.
Kichaa. Mwanzo walitumia dawa. Lakini huyu alikuwa na vita kubwa sana kule. Nakumbuka kipindi cha nyuma ulitabiri babu ulisema unaona herufi P. Haioni fursa. Hauna mwelekeo. Alikuwa ni huyu hapa mdogo wangu Paulo, wakati huo yupo Njombe. Huyu hapa alikuwa anaishi Morogoro kwa mjomba wake.
Sasa hivi anaendeleaje Paul?
Paulo sasa hivi anaendelea vizuri sana. Nakumbuka Jumatatu, Jumapili iliyopita, Jumatatu yake. Nilikutumia message, nilikupigia simu ya kwamba
Ulinipigia ukasema unataka kumfungulia biashara.
Ndio, achana hapo. Nilikupigia simu kwamba tulikuwa tuna maombi asubuhi.
Sawa.
Alifunguliwa kwa kiwango kikubwa sana.
I see.
Na kuna vifungo vikubwa ambavyo kimoja wapo ushuhuda moja ambao niliuona Paulo akiwa amelala usiku. Asubuhi ule mtu wake akilala hivi. Ukiunusa, yani utafikiri mtu ambao umelaliwa mwezi mzima bila kufuliwa. Yani unatoa harufu ya ajabu hata yani nguo zake. Lakini baada ya maombi yale, yani yeye akilala analala ile harufu haipo kabisa.
Maskini. Baba, asante kwa ajili ya Paulo kwa jina la Yesu. Wewe ukamtumikie Mungu kwa mamlaka jina la Yesu, umeshinda.